Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niseme kitu hiki hapa. Marriage is a spiritual thing. Ni kitu cha kiroho. Tunaelewa watu wa Mungu? Ni kitu ambacho ni cha kiroho kwanza kabla hakijawa mwilini. Hamna mtu aliyeenda kwa Mungu akasema, "Mungu, naomba nipe mke." Yaani kutokea kwenye asili. Ni Mungu aliona Adamu hawezi akakaa peke yake. Tunaelewana eh? Ni kitu cha Mungu. Ndoa ni taasisi ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya ufalme wake. Kwa nini wengi wanaachana? Kwa sababu ni kitu cha kiroho ambacho kinapigwa kutokea kuzimu, cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema ni kitu cha kiroho kwanza kwa sababu Shetani kabla ya kuanza kuharibu ulimwengu alivuruga ndoa kwanza kwa kuleta taarifa ambazo sio ambazo Mungu amezitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewa watu wa Mungu? Ni rahisi kuyaona makosa. Siku moja, kwa sababu nipo hapa, nipo na mke wangu hapa. Siku moja tulikuwa tunakwazana kwazana vitu vya ajabu ajabu kidogo tu. Yaani mara amekasirika, amenuna. Hivi. Yaani kila kijaribu hivi ni hapana, amekazika. Na share experience, sawa?
Yes.
Siku moja nikamwambia, nikasema, "Wife, unajua mwanangu, tunakutana vitu vya ajabu ajabu. Hapa kuna kitu hakipo sawa." Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu hakipo nini? Hakipo sawa. Let us pray. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us pray. The time tumeanza kuomba, yaani vitu ambavyo vya ajabu ajabu kama, nikamwambia hiki kitu hakikuwa cha kawaida. Kuna namna shetani anataka apitishe ajenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye ile pointi ya kwanza nilikuwa nazungumzia kuhusu mentality. Kabla hujaingia kwenye mahusiano, jijenge kiufahamu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jijenge kiufahamu kwanza. Yaani unajua kuna mentality ambazo mtu unaweza kuwa nazo kabla hujajenga kwenye ndoa. Siku umeingia kwenye ndoa unakutana na vitu vingine tofauti kabisa. Sawa? Eh? Mimi nilijua ukishaoa tu ni show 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 show. Yaani utakapojisikia tu ndio hivyo, sawa? Eh?
Yes, hapo hapo kuna hoja kidogo. Iko hivi watu.
Makofi.
Iko hivi kama wameelewi. Mwanamume anatafasiri ndoa kama sex. Yaani mwanaume ukimwambia ndoa, marriage for men is sex, but marriage for women is ceremony, harusi. Mwanamke ndoa kwake ni harusi. Kwa mwanamke akivaaga tu shela, ye ndoa imeisha. Mwanaume akivua suti ndoa inaanza.
Thank you so much. Thank you so much.
Yes, endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema hivi? Kanisani siku moja nilikuwa naongoza maombi, nikamwambia kitu kimoja, nikasema, nilikuwa naongea na vijana kwamba kama hautaweza kuzishinda tamaa za mwili before hujaoa au kuolewa, sahau kushinda hicho kitu ukishaoa, kwa sababu mwili ni ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Sawa, samahani mtumishi wa Mungu. Hapo hapo kuna swali ambalo linaendana na vitu ambavyo umezungumzia. Kwa hiyo utaongea alafu nitamalizia kujibu hili swali kwa kifupi. Anauliza, habari, naomba kuuliza, je, nitafanya namna gani ili kushinda matamanio ya mwili ili kuitunza mpaka pale itakapofika wakati sahihi wa ndoa nisipoteze wokovu? Wakati unajibu swali namalizia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika vitu ambavyo ni vya msingi kuvijua, cha kwanza ni hichi kitu kabla ya kuingia. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, aliyeokoka na asiyeokoka wote tuna hisia. Changamoto wanazokutana nazo ambao hawajaokoka ndio hizo hizo ambazo tunafanya nini? Tunakutana nazo ambao tumeokoka. The problem is how to deal with, yani kudeal navyo ndio inapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu lazima uwe na maarifa ya Mungu kwanza, uwe mature, ukomae kiufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa sio tu kulala au mahusiano sio kwamba tu ni wewe tu na mwenzio. No, shetani anawinda hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza hataki watu wawe na ufahamu, waelewe, wajue. Kwa sababu wakishajua watatengeneza happy marriage. Na hakuna happy marriage without the spirit of God, haipo. Kwa nini? Furaha au amani ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Hivi mwanaume anaweza kawa anamtamani binti, akishamaliza naye tu ameejaculate, ameshamaliza kila kitu hapo. Unanielewa? Ukisoma kwenye kitabu cha nafikiri ni Agano la Kale, habari za Amnoni, kama tunamfahamu Amnoni. Amnoni aliwahi mtamani Tamari dada yake, alimtamani sana. The day ambayo amelala nayo tu, Biblia inasema alimchukia machukio makuu. Unaelewa maana yake nini? Alichokuwa anataka ameshakipata. Lakini mtu mwenye roho wa Mungu, yani sasa hii hapa sex ni kitu kizuri na kitamu. Nawaambia tu kweli ni kitamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Lakini kitamu kikifanyika katika wakati sahihi. Na ndio maana mimi nikamwambia Mungu, ili nisianguke, nikishafikisha miaka 25 naoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani ya kanisa kuna watu wengi wana kasumba, wanapiga punyeto. Nimewahi pita huko, niliteseka, nikasema Yesu, I'm tired of this. I want to marry. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona watu wa Mungu. Sasa hivi kuna tabia za wadada wanasagana wenyewe kwa wenyewe. Mwanamke anaweza kukaa kwenye simu anaangalia wanawake wenzie wanalambana vya kulambana, wananyonyana vya kunyonyana, na yupo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho kinaondoa utukufu wa Mungu. Sasa ndio maana nasema hivi, swali hili unawezaje? Cha kwanza lazima ujifunze katika Mungu. Cha kwanza ufahamu kwamba ndoa sio taratibu wa watu au sio taratibu wa kusema kwamba bwana umefikisha miaka hii ukaoe. Hapana, hiyo ni taasisi ya Mungu. Ili uifanye katika namna ya ubora, rudi kwa aliyeiumba na kuitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wenye ndoa yenye furaha ukifuatilia ni watu ambao kuna misingi ya Mungu ndani yao. Nikizungumzia kuhusu misingi simaanishi kwenda kanisani. Unaweza ukaenda kanisani na usiwe na maarifa kuhusu hicho kitu. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. So ile kwamba wewe ni Mkristo haimaanishi kwamba umeshakomaa. Lazima ujifunze, tafuta kujua. I want to be matured on this. Biblia inasema don't cheat your wife. Unatakiwa uyajue haya kabla hujaoa wala kuolewa. Uanze kuya practice wakati na mchumba wako huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko na msichana wako, unaweza ukamtamani msichana mwingine. Hivyo hivyo ukishaoa utafanya the same thing. Kwa naongoza maombi kanisani, nikawa naambia kitu kimoja, tunaombea kuhusu ndoa. Nikasema hakuna mwanamke mzuri kuliko mke wako. Sikumaanisha katika namna ya muonekano. Unanielewa? Tengeneza aina ya mtu unayemtaka ili awe bora katika nyakati zote unazotaka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambie kitu kimoja watu wa Mungu. Hatima, kitu bora au kizuri kinatengenezwa, akija automatic. Umeona leo mimi nasema kwamba niliamua kuweka mentality kwamba Mungu, I don't want to kumtongoza msichana zaidi ya mmoja katika maisha yangu. Na Mungu alinisaidia. Nilitongoza wa kwanza, tukaishi vizuri dada wa watu katika Bwana, mtumishi wa Jehova. Ilipofika wakati akasema sisikii amani. Hasisikii tena amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa? Akanipiga pembeni. Kwa sababu nilikuwa niko matured, nilikuwa nimeshakomaa kihisia, nimeshakuwa na ufahamu, nilikubali kwamba huu ndio ukweli unaoendelea. Nikubaliane na ukweli huo, nianze maisha mapya. Na wa pili ndio huyu mke wangu kipenzi ambaye nilimuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwanza lazima mentality ujiwekee wewe cha kwanza. Lakini ukishaanza kuamua kwamba mimi nataka kuishi hapa, anza kufuata taratibu zipi zitakazonisaidia. Taratibu ya kwanza, kuongozwa na Roho. Sasa kuna watu wako ndani ya kanisa hata Roho wa Mungu hawamjui na hawana time naye, wako busy. Anataka adate na msichana wake kama vile ambavyo Harmonize anadate na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka ayapime mahusiano katika namna ya kuangalia watu wa nini? Wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunapokuwa watu wa Mungu, Yesu anatakiwa kuwa tumuonyeshe katika maisha yetu ya wazi na ya siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia tena ukweli, hauwezi ukajenga mahusiano bora. Moja ya kitu ambacho kiliofanya watu wengine waniite mwalimu wa mahusiano, mimi nilikuwa niko huru kwa sababu nilikuwa najiamini ninachokifanya, kwamba sijamtongoza huyu ili mimi nimchezee. Na nilimwambia yule msichana ambaye tulikuwa naye kwenye mahusiano ya kwanza kwamba bwana, sisi mahusiano yetu tutaishi hivi na hivi na hivi. Lengo langu mimi nimewaambia toka mwanzo, lilikuja idea kwamba I want to create a kind of woman ninayemtaka kuishi naye katika maisha. Ninamcreate vipi? Nimfundishe neno la Mungu, nitie hofu ya Mungu ndani yake, ajue kwamba kuna kitu kinaitwa kusamehe, ajue kwamba kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, ili siku tukikwama mahali Tuwe na kimbilio ambaye ni nani? Ni Roho Mtakatifu. The mentality ilikuwa imetengenezwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuishi maisha yenye furaha, leo hii unasema hivi, mtu wa Mungu, hamna mtu anayeweza kusema kwamba leo sitaki kusex kwa kuamua yeye mwenyewe. Haiwezekani. Cha kwanza lazima ulishe ubongo wako positive things, kwamba mimi I can do it this, siwezi, sitafanya hiki, si kwa sababu nataka kutokufanya, kwanza kwa sababu Mungu hapendi, lakini kama Mungu amesema usifanye, maana yake ni kitu ambacho kinafanya nini? Kinawezekana. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 4 mstari wa 3 anasema, na mapenzi ya Mungu ni haya, muepukane na nini? Na uasherati. Anasema kila mmoja ajue namna ya kuuweza mwili wake katika utakatifu. Everyone should know how to possess his vessels in sanctification, katika namna ya utakatifu. Sanctification is the process whereby a man au a believer is made holy through the action of the Holy Spirit. Ni kitendo ambacho mwamini anafanywa mtakatifu kwa msaada wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Lakini utaweza kuwa hivyo kwanza ukishaanza kuwa na mentality ambazo zitakusaidia kuweza kuishi katika hayo. Nimewaambia pamoja na kwamba tuko kanisani bado tuna tamaa kama zile zile ambazo wengine wanazo, lakini uwezo wetu wa kushinda sisi, cha kwanza you have to overcome mawazo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukawa unaangalia sex kwenye video zako au kwenye simu yako ukakwepa masturbation, ukakwepa kuweza kuvunjana na mwenzio. Haiwezekani hata siku hii. Cha kwanza lazima wewe ujue. Biblia inasema kila mmoja ajue namna kuuweza mwili wake. It means inawezekana. Lakini inawezekanaje kama sijafundishwa kitu cha Mungu? Cha kwanza lazima mentality. Unatazamaje hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine akishaona tu umbo la mwanamke tayari kinachokuja akilini mwake ni kitu hiki kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So unawezaje kushinda au unawezaje kuovercome hicho kitu? Cha kwanza kabisa, mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Unamruhusu vipi? Anza kujifunza kuhusu Roho wa Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, napita katika changamoto hii, mimi Mungu siwezi pia kutamani wasichana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja niliwahi muonyesha mke wangu hiki daftari ambayo nimeandika maamuzi ya makusudi. Sitatazama picha za ngono tena, sitafanya masturbation tena, sitachati sex chat na wanawake tena. Yaani unanielewa? Ni maamuzi ya makusudi ambayo yamekuja na ufahamu ambao nimeamua kwamba I want to be pure, purity katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kama hauta set baadhi ya vitu, mtu wa Mungu, hata ukae kanisani utafanyaje? Hawezi kusema tu Bwana mimi nitashinda, sitaki hivi, sitaki hivi. Lakini kwa mtu wa kiroho anayefahamu, ingia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome na mawazo. Manake adui wa kwanza yupo kwenye mawazo. The first day unamwona mwanamke unasikia kumtamani, kabla hujaenda kumapproach, mwambie Mungu, it's not my time. It's not my time. God, nisaidie kuweza kulishinda hili wazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa advance niliwahi kapenda katoto ka form 2, niko advance, katoto kalikuwa na adabu, kanampenda Mungu, yani nikavutwaga nao. Kilichonisaidia nikamwambia Mungu, mbona kama wakati wangu bado? Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Mimi ni mwenyekiti wa UKWATA hapa, ni kiongozi wa mkoa pia nafahamika hivyo. Nikianza leo kumtongoza huyu, ni picha gani naitengeneza? Roho Mtakatifu, hiki ninachokisikia naomba nisaidie, sitaki nikisikie. Siku ya kwanza nikakuta nampenda tu, siku ya pili nampenda tu, siku ya tatu, kwa kadri nilivyozidi kuendelea kuomba kile kitu, Mungu alianza kufanya nini? Kukiondoa kile kitu. Nikaanza kumuona yule dogo ni wa kawaida. Yule dogo alikuwa ananichanganya mimi huyu. So manake overcome first the thoughts that you have. Shinda kwanza mawazo, utaweza kuovercome.